Hii ni Daily News Digital nikiripoti kutokea mkoani Arusha. Vijana watakiwa kuchangamkia fursa za kazi mbalimbali zinazoletwa nchini kutoka nchi za nje, ambapo hii leo kampuni ya Savanna Recruitment Business kutoka nchini Romania imefungua ofisi zake jijini Arusha. Lengo kubwa ni kuwatafutia ajira vijana, kuwainua kiuchumi na kuliongezea taifa pato kutokana na kodi mbalimbali. Akizungumza na Daily News Digital wakati wa uzinduzi wa ofisi hiyo, Tudo Nistori, mkurugenzi wa Savanna Recruitment Business, amesema kampuni hiyo itaongeza wigo wa kuwatafutia ajira wa Tanzania, hususan vijana katika nchi ya Romania, ambapo watakapopata nafasi hizo watanufaika kwa kupata ujuzi mpya kutoka nchini Romania ambapo kwa hapa nchini haupo.
Our mission and vision here is to connect our people and our cultures, and we will help all the people with a visa interview, we'll help them to apply for a working permit, and the most important thing, to obtain it, and we'll help them even to buy the flight ticket. For sure, if you are coming to Romania, you learn a lot of new skills that you cannot find right now here, but you can learn that back in Romania, come here, apply them, and for sure, regarding economical and financial status of Tanzania, it will grow very fast because you will learn something new back in Europe. Actually, we are talking about a company, so even the Tanzanian government, they will make a lot of money if people will come to work in Romania, because we going to pay revenue. That's the point. So if we recruit in Tanzania, we put you to work in Romania, and we're going to make sure that everything is legally. Because that's why we want to do this under an agency, because European laws are very hard to digest, but they are very good if they are implemented.
Our relation between our nations go back in 1964, when our former presidents at that time just take together and very tight. From that on, we have a long history of diplomatic and economical stuff together at Tanzania and Romania. We think about young people. They will come to our country and they will learn some jobs, they will take skills, they will come back in Tanzania with skills, and this is very helpful for the next future generation here in Tanzania. This is what we think.
Tumeshuhudia ufunguzi wa ofisi ya Savanna Recruitment Group ambayo inatoka nchi ya Romania, na vile wametueleza hii shughuli itaweza kusaidia vijana wengi sana wa nchi wa Tanzania kupata ajira huko nje. Ile tatizo tulikuwa nayo mbeleni ni wale waajiri wa huko nje, sana sana nchi za Kiarabu, mahali tunasikia mashida, watu wanadhulumiwa, wananyang'anywa pasipoti, lakini kwa hiyo utaratibu ile wanafuata mambo ya European Union au wako na njia nzuri ile wakienda huko wanaweza kufuatilia mahali mtu anafanya kazi na pia usaidiwa kama watapata shida. Kwa hivyo hii taratibu naona ni nzuri, na hata sisi wa Kenya tungependa kuiga mtindo kama huu ambao umefanyika leo hapa Tanzania. Ningewashauri vijana wakienda huko nje waende na lengo la kufanya kazi kwa njia nzuri, wawe na nidhamu, na pia wakifanya kazi huko waweze kuweka fedha, ndio wakirudi nyumbani waendelee na majukumu ya nyumbani. Ya pili, ile kitu najua huko bara ya Europa, wakienda nchi kama Romania wataweza kupata skills ili wakikuja wakirudi nyumbani wanaweza saidia kuunda viwanda hapa nyumbani na kuwapatia kutrain wengine kwa mambo ya skills, ndio vijana wengi wapate kazi hapa nchini Tanzania.
Naye afisa kazi mkoa wa Arusha Flaviana Chacha amesema ni nafasi nzuri kwa vijana wa Kitanzania kupata ujuzi mpya kutoka nchi za nje na kuuleta ndani ya nchi, lengo hasa likiwa kuboresha uchumi na kupunguza vijana tegemezi.
Ni nafasi nzuri na haijaja hivi hivi tu. Nataka kuamini kwamba safari ya mama yetu Mama Samia, ile ya Royal Tour imefungua milango mingi, ukiondoa mbali na nafasi za utalii, lakini imefungua nafasi za ajira za ndani na nje na wawekezaji. Sasa hii nafasi pekee iliyojitokeza ya Watanzania kwenda Romania kupata ajira ni nafasi muhimu, kwa sababu tunahitaji skills za vitendo za wenzetu kuja kuzileta nchini ili kuboresha uchumi, lakini pia kuondoa Taifa tegemezi. Hii ofisi tunaitambua kwa sababu pia imepata usajili kutoka kwa kamishna wa kazi Dodoma. Lakini napenda kusisitiza wale wote ambao watapata nafasi ya kwenda Romania kufanya kazi, twende na maadili ya Kitanzania, twende na hofu ya Mungu, twende kwa lengo moja tu, uchumi wa Tanzania ukue.
Fursa hii itaambatana na huduma ya bure kwa kulipiwa visa, hati ya kusafiria, chakula, malazi na bima kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo mara baada ya kupata nafasi hiyo. Hii ni Daily News Digital, langu jina ni Samuel Mbaga.